Yote namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yangu ya siku mbili hizi tatu yamefanyika vizuri. Vijana wanaonyesha kile walichonacho, wana morali, tunamshukuru Mungu tumeweza kuirudisha. Jambo la msingi ambalo naweza nikalizungumza kama ulivyouliza ni changamoto, ni siku tatu na tuna mechi ngumu dhidi ya watu ambao wana confidence ya matokeo, kwa maana kwamba hawajapoteza mchezo wote. Kwa hiyo tunatambua, mimi kama mwalimu natambua na vijana nimeshawaambia, na changamoto sisi kama binadamu lazima tuzikabili. Kwa hiyo tumejiandaa kukabiliana na hiyo changamoto ikiwa kama mwalimu, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho. Mapungufu sio makubwa. Kwanza niwapongeze watu ambao walikuwa nao, wamepambana. Tumekuta kuna kitu ambacho wamefanya, pointi 16 sio chache. Wamefanya kazi yao. Mapungufu hayawezi kukosekana, na mimi nimechukua pale nilipochukua, nimeyafanyia kazi mapungufu ambayo yalikuwa yanaonekana. Moja ya mapungufu ambayo nimeyazungumza ni kurudisha hali ya wachezaji kiakili, kimwili. Huwezi kudai kwamba umewajenga kimwili ndani ya siku tatu, inakuwa hiyo ni uongo. Kwa hiyo mimi nimeweza kurudisha akili yao katika mpira, kuhakikisha kwamba nawajenga katika kupambana. Ya vitu vingine vya kiufundi zaidi ambavyo mimi mwenyewe nitabaki navyo kuhakikisha kwamba naingia katika mchezo wangu wa kesho, kuhakikisha kwamba napata matokeo mazuri.
Tumekamilisha usajili wa wachezaji sita ambao tayari na leseni zao zimekwisha patikana, na kama mwalimu akiona inafaa basi baadaye inawezekana kesho akawatumia katika usajili. Lakini pia tunaendelea na usajili na tunakamilisha usajili wa wachezaji wengine wawili kutoka Biashara United ambao tumewapata kwa mkopo, na wao pia taratibu zao za usajili zinaelekea mwishoni. Kwa hiyo pengine kufika kesho siku ya mchezo inawezekana pia na wao wakawa tayari kwa ajili ya kutumika katika mchezo wa kesho na mchezo mwingine ambayo inafuatia. Yes, obvious kuna wachezaji ambao tumewaacha wachezaji kwa sababu ya viwango, lakini pia kuna wachezaji tumewaacha kwa sababu ya nidhamu pia. Kwa hiyo it's obvious kuna baadhi ya wachezaji tumewaacha na ndio maana tukapata nafasi ya kusajili wachezaji wengine. Ya, mikakati ni mizuri na kwanza tumeona kwamba ni vyema kabisa tukafanya mabadiliko katika benchi la ufundi. Ni moja kati ya mkakati ambao ni mkakati mkubwa kuhakikisha timu inapata matokeo, lakini pia watu wengi sana ambao pengine hawakuwa wakijishughulisha sana na klabu ya Pamba tangu msimu huu wa ligi unaanza, angalau na wao wamerudisha mioyo yao na sasa wako bega kwa bega na klabu hii katika kuhakikisha kwamba inapata ushindi. Kwa hiyo mshikamano kwa sasa ni mkubwa kuliko ilivyokuwa mwanzoni, na kama mshikamano huu ukiendelea na ukaongezeka zaidi, basi tuna uhakika kabisa kwamba klabu ya Pamba inakwenda kufanya vizuri na msimu huu pengine unakuwa ni msimu wa mwisho kucheza ligi daraja la kwanza.